Nani tusiende uwanjani siku hiyo?
Habari yako mama, unaitwa nani?
Warembo wengine mikono juu, mikono juu,
Rehema Ali Ndambwe.
Rema Ndambwe ni shabiki wa Yanga kindakindaki na kuona toka umefika hapa unasherehekea kweli kweli.
mikono juu, mikono juu. Nimekubali, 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 nimekubali.
Mmejiandaje kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi ambao mtacheza kati ya Yanga na Mamelodi?
Tandika nimekubali. Sasa ndugu zangu,
Mmejiandaje nyinyi kama wana Yanga?
Sisi tumeipokea na tunajisikia raha na tuna imani na timu yetu na tunajua tutashinda.
ule wakati ambao tulikuwa tunausubiri umefika. Ule wakati wa kuzungumza na wakazi wa Tandika umefanyaje?
Ndio naona kabisa mnasherehekea, yani mmejipanga kweli kweli, mnaonekana mmejipanga.
Tunaye msemaji wetu hapa, mwenyekiti wa wasemaji wote
Kwa hiyo mnawaeleza nini Watanzania kuhusu na mchezo huu mtakapocheza
Tunawaeleza Watanzania wakae kwa kutulia, timu tunayo na hamasa yetu ipo, tunaiendeleza kama kawaida.
Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima, yupo hapa, zisizopungua 4.
Hebu neno moja kwa Watanzania ambaye anakutazama hapo kuhusiana na timu yako ya Yanga, inaonekana kabisa umejipanga kindakindaki.
Sawa sawa, atakuja kueleza hapa,
Waeleze Watanzania kuhusiana.
lakini kabla hajaja,
Nawaeleza tu wakae kwa kutulia, hamna shida, tunashinda.
Sawa.
Ushindi upo, tuko imara.
nataka niseme jambo moja dogo.
Mama hana maneno mengi, anajiamini sana, yuko anaongea kiufupi na maneno yanaeleweka. Kwa hiyo watazamaji wa Wanawake Media, tuko hapa katika viwanja hivi vya hapa Tandika kwenye ya hamasa ya wanayanga kuelekea mchezo wa tarehe 30 ya mwezi huu mwaka 2024.
Ndugu zangu, kama kuna mtu anawaambia kwa nini rais wetu ameweka mzunguko bure, mwambieni hivi, sisi tunaitaka nusu fainali.
Kuelekea mchezo huu wanayanga wamejieleza kuelekea katika mchezo huu kati yao na Mamelodi.
Mmesikia? Sisi tunaitaka nini?
Na jina langu ni Anna Albert na hii ni W Sport ya Wanawake Media, wanawake.
Tungekuwa tunafadhili zaidi hela basi tungezipata, sio?
Tukutane wakati mwingine.
Lakini